Okay, leo bwana darasani tutazungumza na wanawake ili nao waweze kufahamu tabia ya mwanaume anayoionyesha ambaye haridhishi wakati wa tendo. Darasa lililopita tulizungumzia tabia ya mwanamke ambaye asiyeridhishwa kwenye tendo. Kwa hiyo leo tutazungumzia tabia ambayo anaionyesha mwanaume endapo tu anakuwa ni mtu ambaye haridhishwi wakati wa tendo. Bila kupoteza wakati, twende zetu darasani moja kwa moja ili uweze kufahamu baadhi ya tabia za wanaume ambaye haridhishi kwenye tendo. Kuna mtu unaweza ukasema hivi, inakuwaje mwanamke ni mtu ambaye hamridhishi mwanaume wake katika swala la tendo? Huwa inatokea kwa 80%. Wanaume ni wachache sana ambao wanaingia kwenye tendo na wanawake zao watoke huko wakiwa wameridhika hasa na kiu ile ambayo iko pale, alikuwa na kiu sana na mke wake kukatika. Kwa nini? Kwa sababu zifuatazo. Baadhi ya wanawake ni wanawake ambao wakavu, baadhi ya wanawake ni wanawake ambao wavivu chumbani, yani swala la kubadilisha staili ni tatizo, swala la kuleta shamla shamla kwenye sex ni shughuli. Kwa hiyo unakuta mwanaume yani anaingia kwenye sex ni vile tu, hata kama amebisi, lakini anakuwa ni mwanaume ambaye hajaridhika kiukweli, yani anatoka pale akiwa bado ana shauku ya kufanya tendo. Au unakuta mwanamke mwingine ni yule ambaye anampangia mwanaume, akitaka kugusa hapa anamtoa mkono, mwanaume akitaka kufanya hivi anamzuia, yani kumbanabana. Huku nako ni kuto kumridhisha mwanaume, kwa sababu mwanaume ni mtu ambaye anatakiwa aachiwe mwili afanye kile ambacho anakihitaji kwa uhalali. Sasa ikitokea mwanaume wako unaingia naye kwenye tendo lakini haumridhishi vizuri, kitu gani ambacho unakwenda kumzalishia? Kwanza anakuwa ni mtu ambaye wa kufokafoka ni mara zote. Mwanaume mwenye tabia ambaye akiingia na mwanamke wake kwenye sex, unakuta mwanamke hampatii vile ambavyo anatakiwa kumpatia, amkolezi vizuri. Unakuta mwanaume ni mtu ambaye anafoka, yani anakuwa na mahasira, kwa sababu wakati mwingine unakuta mwanaume labda ameoa kwa nini labda awe na mwanamke wake ndani, alafu afikiri katika akili yake kuwa anataka kumchiti mwanamke wake. Kwa unakuta yale mazingira ambayo mwanamke unamtengenezea kule ndani, mwanaume anakuwa anafoka. Sasa inakuwaje nimeoa mwanamke, nimemweka ndani, ananipangia mara siku hivi. Kwa hiyo ni vitu hivyo ambavyo wanaume huwa hawavipendi. Unakuta mwanamke unataka kumpangia mwanaume, bila usijisikii, itafanya siku fulani ambayo wewe utakuwa labda unajisikia, ama wewe ukijisikia ndio ufanye na mwanaume. Kwa hiyo hiki kitu ni mwanaume kinamsababisha anakuwa na hasira, alafu anakuwa ni mtu ambaye kitu kidogo unakuta anafoka na kukolomea. Ni kwa nini? Kwa sababu anaachwa akiwa na hisia zake, so ubongo wake unatafakari kile kitu, yaani kwa nini mimi nimeoa, kwa nini mwanamke wangu ananipangia, au kwa nini mimi nikiwa na uhitaji wa mwanamke wangu yeye hataki, ila yeye akiwa na uhitaji na mimi basi lazima nimpatie. Kwa hiyo unakuta muda wote unaweza kumwambia kitu kidogo tu, labda bibi hivi na hivi, unakuta anakupokea. So tabia nyingine ambayo mwanaume asiyeridhishwa kwenye tendo huwa anaionyesha. Mwingine anaanza tabia ya kuto kurudi nyumbani ama kuchelewa kurudi nyumbani. Kwa nini? Tuelewane kitu kifuatacho wanawake. Mwanaume kuchiti ni jambo ambalo huwezi kulizuia, ama mtu akitaka kuchiti huwezi kulizuia, lakini cheating nyingine huwa zinakuwa na sababu ambazo unamsababishia mtu aweze kufikia katika hatua ya kuchiti. Mfano, wewe ni mwanamke ambaye uko ndani na mwanaume wako, lakini ni mtu ambaye unamwekea masharti mwanaume kwamba tufanye sex pale ambapo mimi ndio nitakuwa nimejisikia haja yangu. Ni ubinafsi tayari unauleta kwenye mahusiano. Ama ni mtu ambaye ili mwanaume wako aweze kushiriki sex na wewe, basi lazima awe amekupa kitu, labda amekupa kitu kama zawadi ama sijui ya kufanyia hivi na yaani unakuwa ni mtu wa kumwekea masharti, au unakuwa ni mtu ambaye yaani anaingia kwenye sex na wewe badala uwe huru, ujiachie, umwambie kitu gani unapenda, kitu gani upendi. Unakuta ni mtu ambaye wewe unaingia chumbani pale unakuwa bubu, yaani mwanaume amemaliza basi hivyo, hausemi kitu chochote, hauonyeshi dalili yoyote kama una enjoy au enjoy. Hiki kitu wanaume huwa kinawakera sana. Sasa yeye anamalizaje hizi kero ambazo mwanamke anazifanya? Ndio ile unakuta anachelewa kurudi nyumbani kwa sababu anajua hata nikirudi nyumbani narudi kufanya nini? Mwanamke wangu unachokitaka mimi hanipatii, au mpaka niwe na kitu fulani ndio yeye ananipatia, naona bora tu nichelewe zangu kurudi nyumbani. Au wakati mwingine anaamua tu ngoja nikalale kwa marafiki zangu, au anataka yani anafanya vitu vyake ambavyo anafanyaje anavijua ili tu asirudi nyumbani, kwa sababu akirudi nyumbani anajua anakuja kujifanyaje, kujiletea matatizo zaidi, kwa sababu anaweza akapata hisia. Tunajua mtu mkiwa karibu ni watu ambao mnapendana, kuna hisia za kimwili hata pasipo kushikana.
Akipatwa hisia unakuta anafikiria, mimi nitafanya nini wakati mwanamke anahitaji? Kwa hiyo unaona bora akae mbali na nini, na mwanamke wake. Tabia nyingine ambayo mwanaume anaionyesha pale ambapo tu anakuwa ni mtu ambaye halizishi kwenye tendo na mwanamke wake, anatafuta mwanamke mwingine. Kwa nini? Kwa sababu wengi wanaamini kama amekosa furaha katika njia hii, basi ataipata furaha ama tulizo katika njia nyingine. Ndivyo ambavyo wanaume wanatatua tatizo hasa hasa ambalo linahusisha kabisa zaidi ya ndani ya masuala mazima ya sex. So unakuta ni mtu ambaye anatafuta mbadala wako, ambapo kule atamwelezea jinsi gani ambavyo anateseka ndani. Atamwambia mimi mwanamke wangu labda kwenye sex anipatie hivi au hivi na hivi, au wakati mwingine hata mwambia huyu mwanamke, ila ataishi naye kwa kuangalia, je, huyu mwanamke wangu atakuwa kama mwanamke wangu wa ndani? Kwa mwanamke wa nje akiwa beta zaidi ya wa ndani, unakuta mwanaume sasa kinachotokea, tabia nyingine ambayo anaizalisha baada ya yeye kupata mwanamke mwingine nje ambaye anamtatulia shida zake na haja zake na anayemkueleza vizuri, anapunguza mahitaji kwako. Yaweza ikawa mwanaume wako ni mtu ambaye alikuwa anakujali sana, yaani ukikohoa tu tayari ameshaleta kitambaa cha kukukinga, yaani inamaanisha ukisema kitu kimekuja, si baby hajaweza kusema, anajua mwanamke wangu anataka nini, anapunguza yale mahitaji. Kwa hiyo utakuta ulikuwa unamuomba kitu fulani anakupatia kwa wakati huo, lakini utakiomba hiko kitu mwaka mzima, ama hiko kitu utakiomba muda mrefu. Naomba kitu fulani, ninunulie kitu fulani, atakuitikia tu, nitakununulia. Kwa nini? Kwa sababu ameshampata mtu ambaye yeye anamtuliza. Kwa hiyo yuko lazi agharamie kule ambapo anapotulizwa, sio huko ambapo analetewa matatizo. Kwa hiyo hii iweke akilini mwanamke ambaye yaweza ikawa unaishi na mwanaume wako au yaweza ikawa mmeoana. Jitahidi sana kufanya vitu vya kihalali kwenye tendo kama mwanaume wako anahitaji, alafu usiwe mtu wa kumpangia, muache mwanaume, kwa sababu unaweza ukamtengenezea mazingira yeye akatafuta mwanamke mwingine, alafu akitafuta mwanamke mwingine, wewe kitu ulikuwa unaletewa kwa muda huo huo, lakini utakiomba hiko kitu na unaweza usipewe kabisa. Yaani anapunguza yale mahitaji ambayo ni ya, labda wakati mwingine ni ya muhimu sana kwako. Utakuta labda ulikuwa unapelekwa saluni kila wiki, unakuta anapunguza. Yaani ulikuwa unakuta kuna vitu vile anakufanyia, unakuta anapunguza. Inawezekana mlikuwa mnatoka wote out, lakini inafika sehemu mpaka unamwambia baby tutoke wote, atakwambia tutatoka tu, tutatoka, nipe muda si hivi na hivi. Kwa nini? Kwa sababu amempata mtu wake mwingine ambaye yeye anamridhisha, ambaye yeye anaona kule anapata faraja, ambaye kule nje anapata kitu ambacho alikuwa anafanyaje, anakikosa kwa mwanamke wake. So mwanamke mwenzangu, weka akilini kwamba ukiingia kwenye tendo, usipokuwa na hali ya kumridhisha mwanaume wako, basi jua kuwa mwanaume wako atakumbana na hizi tabia. Na tabia ya mwisho ambayo wanaume wengi huwa wanakutana nayo, yani wamekutana nayo na bado wapo wanaishi nayo, ni kufika katika swala zima la masturbation ama kujichua. Kwa nini? Kwa sababu wengi wao wanaoa kwa kutarajia wanapata faraja ya tendo kutoka kwa wanawake zao, alafu unakuta akiingia kwenye tendo, mwanamke ni mtu ambaye anampangia masharti, mwanamke ni mtu ambaye anafanya tendo kwa kujisikia yeye, mwanamke ni mtu ambaye yani anakuwa na vitu vingi sana. Unakuta mwanaume anaona ni heri nikaishia kufanya zangu masturbation, nitulize mwili wangu, imeisha. So kwa nini mwanaume wako akafanya masturbation? Unatakiwa kuchange baadhi ya vitu ambavyo unajiona wewe hauko sawa ama hauvifanyi vizuri. Ni cheki WhatsApp, naweza nikakusaidia kuondokana na hili swala kama ni mwanamke ambaye haumridhishi mwanaume wako wakati mko kwenye tendo, kwa sababu wakati wa tendo furaha ambayo mwanaume anaipata ni kutokana na mwanamke, na the same mwanamke anaipata furaha kutoka wapi? Kwa mwanaume wakati mko kwenye tendo. Naitwa Mishyy Mapenzi Advisor hapa YouTube, usisahau kusubscribe na kwenye social media utanipata kama Mishyy Mapenzi Advisor. Kumbuka Natural Energy ipo kwa ajili yako wakati wowote ule. Kwaherini.